Mtazamaji, rangi ya bendera ya nchi ndio jezi yetu ya timu ya taifa. Hii ni miongoni mwa jezi nzuri kabisa ya timu yetu ya taifa ambayo amevaa shabiki na mzalendo mwanadada, lakini pia ambaye amependeza kinoma noma. Na hapa ni Mbagala Darajani, tumekuja kwenye hamasa timu yetu ya taifa kuelekea mchezo wa mwisho dhidi ya Afrika ya Kati. Tushafuzu robo fainali kwanza. Sasa nataka uniambie kitu kimoja. Nataka uzungumze na wadada wenzako warembo kama wewe, walioolewa na ambao hawajaolewa kama wewe, uwaite kesho uwanjani na wao wawe wengi zaidi, ili kesho wa baba na wamama waumeremeteshe uwanja na ujaze. Hebu ongea na wadada zako waje uwanjani kesho.
Cha kwanza kabisa napenda kumtanguliza Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Leo siku ya Ijumaa, nataka nizungumzie na Watanzania wenzangu, kwa sababu mimi pia ni Mtanzania. Tuko kwenye jambo la Taifa Stars, ni jambo la CHAN. CHAN imekuja Afrika, lakini tumepata bahati pia ya kuchezeka nchini kwetu, mauzinduzi umefanyika kwetu. Kwa hiyo tumepewa nafasi kubwa sana, sisi tumepewa kundi ambalo Mwenyezi Mungu katujalia mpaka tumetinga robo finali. Kwa hiyo sasa Watanzania wenzangu nawaomba sana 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 sana. Nawaomba kwa wote, sisi watu wa hamasa, supporters, tunaisupport Taifa Stars. Lakini hata na wewe pia uliokuwepo nyumbani pia, na wewe pia ni supporters pia, kwa sababu kama wewe ni Mtanzania basi Taifa Stars inakuhusu popote ulipo Tanzania. Na ukizingatia TFF pamoja na serikali pia wametubeba sana Watanzania. Tiketi 2000, 5000 kwa 10,000. Kwa hiyo 2000 yani haikushindwi wewe ukashindwa kuingia uwanjani, kwa sababu 1000 labda nauli, kama mtu ambaye yuko Mbagala, hapa si tuko Mbagala, kutoka hapo mpaka kwa Mkapa ni 500, kwenda kurudi ni 1000, jumla 3000 tu, yani kitu simple kabisa. Kwa hiyo mimi nawaomba sana Watanzania tujaze uwanja kama tunavyojaza timu zetu Simba na Yanga, tunajaa uwanjani. Kwa nini Taifa Stars tunawachia wenyewe? Kwa sababu wale ndugu zetu, kaka zetu, wale wanatakiwa vibe ambalo wao wanahitaji uwanjani ni sisi mashabiki kujaa kwa Mkapa, ili mradi wakisikia makelele na wao pia wanapata nini? Ile vibe ya pale uwanjani. Unakuta mchezaji anajituma, akiangalia umati wa watu anasema okay, kweli Watanzania wamefanyaje? Wametuitika. Kwa hiyo sisi tufanye kazi ambayo inatakiwa tuwafurahishe mashabiki wetu nje. Kwa hiyo mimi nawaomba sana Watanzania, wadada, wamama, wababa, wakaka, tujaze uwanja kesho. Tujaze uwanja kesho. Tunahitimisha tu kufuzu, tushafuzu hapa. Kesho sisi tunarekebisha ile nini waitwa ratiba, tunakamilisha ile ratiba basi. Kwa hiyo mimi nawaomba mechi zinazokuja zote, naamini robo finali itakuwa inachezeka hapa hapa, si ndio hivyo? Kwa hiyo hamasa pia zitaendelea na mashabiki bado tutakuwa tunawahitaji sana mpaka tunahakikisha tunafuzu nusu. Hapa sasa hivi tunaitafuta nusu. Kwa hiyo
Mchezaji gani amekuvutia sana kwenye mashindano kwa Tanzania? Yaani unasema la, huyu wamecheza vizuri wote timu nzima, lakini huyu amenivutia zaidi.
Mchezaji ambao pale kanivutia ni Feisal kanivutia sana.
Kwa nini?
Feisal ni mtu wa kujituma, angalii. Unaona kuna baadhi ya wachezaji wengine ukiangalia timu zao wana perform vizuri, lakini kwa wakija kwenye timu ya taifa kama vile wana slow fulani. Lakini Feisal ni mtu ambaye anajituma popote alipo. Akiwa Azam anajituma, akija kwenye timu ya taifa kama yuko Azam. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatoa jasho lake, anajua kabisa niko kwenye nchi yangu, lazima nipambanie nchi yangu, nipeperushe bendera ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nampenda sana Feisal.
Mpendeza na jezi, asante sana.
Asante pia.
Tanzania unaipenda unatongopea. Tanzania unaipenda unatongopea. Tulipotoka, tulipotoka, tulipotoka. Haya kaya kete dada. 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 Haya kete dada. Katoto, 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 katoto. Oya wana wanangu oya. Oya Tanzania oya. Oya wanangu oya. Oya Tanzania oya.
Likipigwa mimi naruka, kanikuta katikati we sina fagio. Aya, ili goma likipigwa mimi naruka, kanikuta katikati we sina fagio leo. Aya, nisalewa nisafesa chaundwa nisali, wacha niangilie kati na timu yetu leo.
Mtazamaji wa Power Media, hapa niliposimama mimi ni Mbagala na hapa ni Mbagala Darajani ukiwa unaelekea Chamazi. Hii ni hamasa ya timu ya taifa ndani ya mashindano ya CHAN na hizi ni hamasa kuelekea mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumamosi majira ya saa 2 tarehe ni 16 katika dimba la uwanja wa Benjamin Mkapa. Ikumbukwe ni timu ya taifa Taifa Stars dhidi ya Afrika ya Kati ama Central Africa. Hii ndio ardhi ambayo hamasa zilifunguliwa kuelekea mchezo wa kwanza wa ufunguzi kati ya Taifa Stars dhidi ya Burkina Faso. Tulikuja hapa hapa waandishi tukiwa pamoja na Watanzania lukuki, pia pamoja na wale hamasa supporters, na kulifanywa hamasa kubwa na kwenda kushuhudia mchezo wa duru la kwanza ufunguzi ukipigwa katika viwango vya juu kabisa na Taifa Stars kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Leo tena tunarudi katika ardhi ya Mbagala, ardhi ambayo tunakwenda kuhitimisha mchezo wa mwisho wa makundi dhidi ya Afrika Kati. Tulifungulia makundi hapa tukashinda michezo mitatu, lakini tunafungia makundi hapa kuelekea safari ya robo fainali. Mimi ni Isike, lakini ukitazama kwa mbali namna ambavyo hapo ndipo unapoweza kushuhudia hamasa ikiwa imenona na ikiwa imezidi kupendeza. Tazama, ni baadhi ya wadau wakiwa kwenye uniform ama sare maalum kabisa ya hamasa. Hii inadhihirisha kombe limekuja kwetu na litabaki nyumbani. Hii ni Mbagala. Kwa mbali unaweza kumshuhudia Clifford Mario Ndimbo, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka shirikisho la kandanda Tanzania TFF, akiwa sehemu ya ma-MC wa kuchagiza na kuhamasisha kwenye hamasa. Lakini tazama, Mbagala imeitika, biashara zinaendelea, lakini pia tiketi zinauzika, jezi zinatoka bure kwa Watanzania. Lakini pia tazama namna ambavyo Lumbesa, si wanafunzi, si wafanyakazi, si wazee wa kazi, wote tuko hapa. Hii ni Mbagala Darajani, kwenye daraja la mwendo kasi ukiwa unaelekea Chamazi, ndipo ambako shughuli hii ya hamasa inakwenda kutamatika kuelekea mchezo wa kukamilisha duru la makundi dhidi ya Afrika ya Kati. Baada ya hapo kituo ni robo fainali. Lakini nisiishe tu kusema maneno, unaweza kushuhudia namna ambavyo kumekuwa na burudani nyingi mno, lakini kubwa ni jezi inapotoka. Bana, naomba niongee na Mwamba.